Inasikitisha sana, na nimshukuru sana huyu mama huyu ambaye ni mwananzengo tuseme, ambavyo amejitahidi kupambana na kukataa hii hali inayoendelea kwenye huu mtaa. Nimeongea na mke wa mtuhumiwa, nimeongea naye chumbani kwake huko ndani. Kwanza huyu mama anasikitika sana, anasikitika sana, amelia sana huko ndani, ni kwa jinsi ambavyo hili tukio limemsikitisha. Ye mwenyewe huwa ni mfanyabiashara, ni machinga, anaondoka asubuhi, anaenda kwenye shughuli zake, huwa hajui. Na mume wake na yeye huwa ni mfanyabiashara, sema mjasiriamali pia. Huyu baba ambaye ni mtuhumiwa watoto wawili na wameishi naye miaka mingi sana, lakini leo cha ajabu amejikuta yani akiwa kwenye masikitiko kutokana na yale yaliyotokea kwa huyu mume wake. Ombi lake kubwa ni hilo. Lakini kingine ambacho mimi nimekiona kutokana na muda wote tuliokaa hapa, viongozi wenzangu, na kutokana na huyu mama mwananzengo ambaye ni mjasiriamali pia, kwa jinsi ambavyo ameweza kubaini shida hii kubwa siku nyingi na kuweza kukataa kabisa hii hali. Mimi niombe mwenyekiti wa serikali za mitaa kama yuko hapa, kutokana na yale yaliyoelezewa na, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Esther Daniel Mansuri.
Esther Daniel Mansuri ni mwananzengo wa mtaa huu, atusaidie huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa angalau kutuelezea hizi changamoto, sababu mtuhumiwa sio kwamba ameanza leo. Mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza, niko na katibu wa wanawake mkoa wa Mwanza, niko na wajumbe wa baraza la mkoa wa Mwanza pamoja na huyu Nitetee Foundation. Nikuombe baba yetu na kiongozi wetu mwema, hebu tuelezee kuhusiana na hizi changamoto zinazoendelea kwenye mtaa wako kupitia huyu baba huyu mtuhumiwa.
Ya mtazamaji wa makala yetu, tuko na viongozi kama unavyoona, na tumefika eneo la tukio ambalo ni mtoto alifanyiwa ukatili, na tulikuja hapa awali tukapata zile habari za mwanzo, lakini zilipokwenda kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media, uongozi wa mkoa wa Mwanza kupitia UWT kama wanawake wakaguswa na tukio hili, na leo wakatamani kuja kuangalia na kujithibitishia kwamba kile kilichotokea kilikuwa ni cha kweli au zilikuwa ni rumors za watu. Tumeongozana na mwenyekiti, katibu na viongozi wa chama, nikiwa na Dida Liganga, yeye ni mwakilishi taifa, lakini pia niko na mjumbe mwenzangu, yeye ni kiongozi wa mkoa. Na tumekuja hapa sio tu kwa sababu ya chama, tumekuja hapa kwa sababu pia sisi ni wanawake. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza kuacha shughuli zake zote na kuambatana nasi kuja kuzungumza na mama huyu. Na kama umemsikia vizuri, amekwambia anamshukuru sana dada ambaye amejitoa kusema hili ambalo linaendelea na yale mengine mabovu yanayoendelea kwenye mtaa huu. Lakini mwenyekiti ameomba kusikia majibu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huu ambaye tuko naye hapa. Mwenyekiti, nadhani umemsikia vizuri mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza. Ameongea kwa machungu kabisa, ni mwanamke mpaka analengwa na machozi, na anaongea hivyo kwa sababu kabla tujafika hapa tumejaribu kupita nyumba mbili tatu kuulizia yanayotokea hapa. Kwa hiyo ndio maana ameongea kwa uchungu kutoka kwa mtu aliyetuletea taarifa hii, lakini pia tumedodosa kwa zaidi ya watu wengine kujua huu mtaa nini kinachoendelea. Ndio maana umesikia amesema anatamani kujua kutoka kwako ni nini kinachoendelea kwenye mtaa wako, na wewe kama mwenyekiti wa mtaa huu una lipi la kuongea juu ya haya yanayoendelea?
Kwa majina naitwa Ali Yusuf Ruunga, ni kiongozi wa serikali ya mtaa wa hospitali Butimba. Juu ya swala hili ambalo linaendelea, nafikiri ipo mikononi mwa serikali. Taarifa niliipata kuwa mtoto kafanyiwa uharamia huu, lakini wakati nimeipata ilikuwa tayari ameshaanza kufanyiwa taratibu za kwenda polisi na kupata PO3 na kuanza kuhudumiwa. Kilichokuwa kinafuatia ni kukamatwa kwa mtuhumiwa na kuweza kuwekwa sehemu husika, na hilo jambo nafikiri lilifanywa na mtuhumiwa yupo ndani. Kama amedhaminiwa mimi siwezi kujua, lakini mimi najua yuko ndani. Kuhusu matukio ya mtaa huu au kwa huyu bwana, tukio kwa huyu bwana mimi nalolifahamu ni hili la jana, la juzi, la kuweza kutuhumiwa kuwa kafanya jambo hili la kikatili dhidi ya mtoto mwenye miaka 2, na kwa kuwa serikali ipo ndio maana mpaka sasa hivi yuko ndani. Kama kuna tuhuma nyingine ambayo anahisiwa kuwa alifanya, mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa sijapata kwa rumors, sijapata kwa mfanyiwaji. Kwa hiyo siwezi kutuhumu kama alishafanya tukio lingine, sababu sijapata taarifa kutoka kwa mtu yoyote, sio mwananchi wala aliyefanyiwa tukio. Matukio mengine ni kweli yanafanyika, lakini tunachukua hatua, tunaweza kuandika barua akaenda polisi. Sasa tukishaachia polisi, wao ndio wenye mamlaka sasa ya kupeleka mahakamani au kupeleka wapi, au baada ya uchunguzi wao ndio wanajua kama hili tukio ni la kweli au sio la kweli. Kwa hiyo kama watasema walikutwa mtoto sio amefukiwa, hilo tukio lilifanyika na walifikishwa polisi. Baada ya kufikishwa polisi, polisi sielewi waliona kama sio hakuna ukweli, ndio maana akaachiwa. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama je waliachiwa kwa hongo au waliachiwa kwa kuwa tuhuma ilikuwa sio ukweli. Ila ndio nayafahamu.
Asante mwenyekiti, na turudi kwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Endelea kumalizia, amekujibu mama.
Asante kiongozi mwenzangu, nakushukuru sana kwa majibu haya. Mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba kwa kuwa sheria imechukua mkondo wake, niombe sasa tushirikiane. Kiongozi mwenzangu, mwenyekiti, naomba tushirikiane katika hili baba, si ndio?
No.
Kwa kuwa sheria imechukua mkondo wake, basi na sisi tutakuwa nyuma kuhakikisha jambo hili tunalifuatilia kwa undani kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa katika maeneo haya ni mgeni, lakini siku zote kiongozi huwa sio mgeni na matukio hayana ugeni. Lakini matukio kama haya kibinadamu kwanza yanasikitisha, yanadhalilisha sana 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 sana. Mtoto wa miaka 2 unafikiria hilo shimo amelitoa wapi la mpaka mtu mzima mwenye miaka 42 akapate kuona yani ni sehemu yake ambayo ni ya kufanyia starehe. Inasikitisha sana. Nikuombe baba yangu na ndugu yangu, wewe ni kiongozi, ni mwana CCM mwenzangu, si ndio? Tushirikiane kuyakataa haya, tuhakikishe mimi na wewe tunakuwa pamoja kuanzia leo, kuanzia masaa haya, tuendelee, tuhakikishe kile ambacho kinaendelea tukikemee na tushirikiane na viongozi wenzetu kufikia mwisho. Ya kwangu ni hayo.
Naitwa Hawa Siri Makonyola, katibu wa AWT wa mkoa wa Mwanza. Kwa kweli sisi baada ya kuona kwenye mitandao hili swala, hasa kupitia kwenye njozi yako, tukasema ngoja tulifuatilie, kwa sababu bado hatujasikia kwenye vyombo vya habari linaruka. Tukasema maadamu hatujaona kwenye TV wala kusikia kwenye redio, basi tuje tuhakikishe sisi wenyewe, kama vile mwenyekiti wangu vivyo ambavyo ameongea. Tukasema hapana, tusisikie tu kwenye vyombo vya habari kama hivi vya chini chini, tuje tuhakikishe ni kweli hili swala limetokea, na kama limetokea huyu mtuhumiwa yuko wapi na huyu mtoto labda ana hali gani. Lakini tunamshukuru Mungu tumefika hapa, kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa mwenyewe mama mtoto na hata kwa mke wa mtuhumiwa. Kama unavyojua tumefika hapa tu, mke wa mtuhumiwa yeye ndo ambaye ametupa hivi viti tumevikalia. Akaja kutuuliza, jamani, kuna mmoja hapo amekosa viti. Tukamwambia hapana. Yani inaonyesha kwamba ni jinsi gani hata yeye hili jambo ameguswa nalo, kwa sababu sisi tulivyozoea, angekuwa mwingine huyu mke wa mtuhumiwa angekuwa amejifungia ndani, lakini yeye ametoka nje akatoa viti vyake akatupa, tukakaa. Na kama vile ulivyomsikia mwenyewe amesema, Kwamba yeye anachoomba ili swala lichunguzwe kwa undani ili lifikie mwisho. Kama ni kweli mumeo amefanya hili jambo, apate haki yake anayostahili. Hakika huyu mama mke wa mtuhumiwa tunampongeza sana, ana moyo wa ujasiri, kwa sababu ameshasema kwamba ameshazaa naye watoto wangapi? Wawili, lakini anataka haki ifanye nini? Itendeke, kwa sababu amesema hata mimi angefanyiwa kitendo hiki mtoto wangu na jirani yangu, hata mimi lingeniuma na lazima ningechukua hatua stahiki. Kwa hiyo ndo maana naona hata vita anatoa, kwa sababu hata yeye pia limemuumiza kama mzazi. Na sisi tumekuja hapa sio sababu tunatoka kwenye chama, hapana, kwa sababu sisi ni umoja wa wanawake, na sisi wanawake kazi yetu, hata kwenye nembo yetu utaona kuna nembo ya mama na mtoto. Kwa hiyo sisi tunashughulika kina mama na watoto. Kwa hiyo sisi kama watoto wanapopata mambo ya kikatili kama haya, kwa kweli tunaguswa moja kwa moja, kwa sababu hii ni kazi yetu pia. Kwa hiyo hakika tunashukuru sana hapa tulipofikia, na tutaendelea kulifuatilia ili tuone mwisho wake kama mwenyekiti wangu alivyosema.
Asante sana katibu. Ni kweli mama huyu mwenye
Na hapa naomba tu nikwambie kwamba nimekuja na mwenyekiti wangu WT wa mkoa, mimi kama katibu, kuna mjumbe wangu wa baraza kuu WT taifa, pia kuna mjumbe wangu kamati ya utekelezaji ya mkoa, uone kwamba tumeguswa kwa aina gani hili jambo. Sawa.
Tunashukuru sana. Kama ulivyomsikia katibu amekwambia ameshangazwa na mama mwenye mume ambaye amefanya tukio hili, jinsi ambavyo amejitolea. Mwenyekiti wetu ameingia ndani, amezungumza naye, lakini yeye analia tu, hataki kuonekana, hataki hata sauti yake isikike, kwa sababu anakwambia amevuliwa nguo, amevaa nguo lakini ni kama yuko uchi. Kwa hiyo nadhani tumemwelewa, kwa sababu ukweli kimemuumiza.
Asante. Kwa majina naitwa Hadija Liganga, ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa kutokea mkoa wa Mwanza, lakini ni mjumbe wa kamati ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake kutokea UWT Taifa pia. Kama wenzangu walivyotangulia na kuelezea kwamba tumekuja kushuhudia na kusikiliza yale yaliyojiri kwa mwanamke mwenzetu ambaye mtoto wake amefanyiwa tukio la kinyama la kiukatili. Na sisi kama UWT, moja ya ajenda yetu kuu ni usalama wa mwanamke na mtoto, na ndio maana hata mwenyekiti wetu wa UWT Taifa amekuwa akisimama kwenye majukwaa mbalimbali na kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na usalama wa mtoto na mwanamke kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi baada ya kusikia tukio hili tumefika kujiongea hapa kuweza kusikia nini ambacho kimejili, na kama tulivyosikia ni kweli kwamba tukio limetokea. Wajibu wa kuthibitisha upo kwa daktari na mamlaka husika, lakini kwa hatua za awali ambazo tumeona sisi kama UWT ni kwamba tunalaani, tunapinga na kukemea vikali vitendo vya namna hii, iwe kwa kudhamilia, iwe kwa kushawishiwa, iwe kwa kufikirika kwamba mzazi ambaye ni mtu mzima anaweza kufikiria kumwingilia kimaumbile mtoto mdogo. Kwanza tunajiuliza kuna nini alichotamania? Ni dunia ipi ambayo tunaenda kama jirani tu hawezi kuachiwa mtoto akakaa naye? Kama nyumba hii ambayo tunaiona ina watoto wengi na watu wengi, tukio kama hili linaweza likafanyika. Je, kwenye wale ambao wana nyumba moja wamekaa na ndugu jamaa na marafiki, nini vinavyotokea? Tukio hili bahati nzuri tumempata mtu ambaye sisi kwetu tunasema, Flora ananielewa nikisema, ni zaidi ya mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake na watoto, dada Esther, ambaye yeye licha ya kujali jamii itasema nini, amejivika taji na kuamua kusema kinaga ubaga kwamba haya matukio yamekuwa yakitokea. Na kama tunakumbuka mwaka jana, moja ya takwimu ambazo zilikuwa zinatoka ni kwamba Butimba inaongoza kwa matukio mengi sana ya ulawiti na ubakaji. Na kama Butimba inaongoza kwa matukio mengi ya ulawiti na ubakaji, basi mi wito wangu kwa viongozi, wito wangu kwa taasisi ikiwemo jeshi la polisi na mahakama, maana hatuwezi kuingilia, lakini tunaamini haki huwa inaenda kutendeka. Basi huu ni wakati wa kuonyesha mfano kupitia tukio la mtoto huyu ambaye imetokea hivi karibuni.
Sheria ichukue mkondo wake. Sasa leo ni siku kama ya 5 toka tukio limetokea. Mtuhumiwa kweli yuko ndani, lakini kuwa ndani tu haitoshi. Tunatamania kumuona mtuhumiwa akifika mahakamani na haki ikatendeke baina ya pande zote mbili, kwa mtuhumiwa na yule ambaye ametendewa kitendo hichi. Tukio hili linaenda kuwaumiza watu wawili ama watatu na wengine katika jamii. Tumeona mke wa mtuhumiwa anaumia kisaikolojia, lakini mama wa mtoto ambaye amekuja akiamini kuja kwa mkwe wake ni sehemu salama kabisa ya kuweza kujifungua na kulea mtoto wake na hata yule mtoto ambaye amemtanguliza akalelewa, lakini inakuwa ni tukio ambalo linaenda kutengeneza historia katika maisha yake. Kwa hiyo ili kutoa hii historia mbaya, basi sisi tunasimama kidete na mama huyu, na tunashukuru uongozi wa serikali ya mtaa, tunamshukuru dada Esther na tunawashukuru majirani wote ambao wataendelea kuonyesha msimamo na kushikana mikono na sisi. Na sisi tunasema hili halitaishia hapa, tutaendelea kufuatilia mpaka tuweze kujua mwisho wake ni upi, haki itendeke kwa pande zote. Na sisi kama alivyosema katibu wangu, UWT si kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi tu. UWT ipo kwa ajili ya wanawake wote na watoto wote ambao wapo katika jamii, na lengo letu tu ni kuendelea kuona jamii iliyo salama inayomheshimu mwanamke na mtoto wa kike na kuheshimu haki za binadamu, ikiwemo haki za watoto na watoto wa kiume, wa kike na hata wanaume wengine ambao wapo katika jamii. Kwa hiyo Flora, langu mimi ni hilo tu. Nikwambie kwanza hongera sana, najua taarifa hii ilikukuta ukiwa mbali na haukukata tamaa, ilianza kutembea na wengi tulianza kushtuka baada ya kuona taarifa hiyo. Inasikitisha, inaumiza, lakini kwa wanajamii ambao wamekuwa wakinyamaza kuhusiana na matukio haya ya ukatili, wito wangu ni mmoja tu, nawaambia vaa kiatu cha mwanamke ambaye mtoto wake amefanyiwa kitendo cha ukatili, kisha ujiulize kiatu hicho kinakutosha? Kama kiatu hicho hakikutoshi, ujue hata mwanamke mwenzio hakimtoshi. Kama wewe ni baba, vaa kiatu cha mwanaume ambaye mtoto wake atakuwa amefanyiwa kitendo hicho. Jiulize kiatu hicho kinamtosha? Kama hakimtoshi, maana yake na wewe hakikutoshi. Ukatili si tendo la kawaida, japo ni matendo madogo madogo ambayo yakivumiliwa sana yanakuja kuwa makubwa na yanakuja kuchukuliwa kama ni matendo ya kawaida. Asante Flora, Nitetee, asanteni sana kwa kuwafikia jamii.
Asante sana Dida, mimi napenda kukiita Dida Kitenge. Ninasema tena kuna mjumbe wangu mmoja tumeongozana naye, ni mwenzangu kwenye chama, lakini pia kabla sijakwenda kwake nimshukuru sana na nimpongeze kwa namna ya kipekee kabisa waziri wetu Mama Dorothy Gwajima. Ukweli umekuwa ukifuatilia na kuhakikisha linapotokea jambo kama hili limekwenda mpaka haki imetendeka. Tunakushukuru sana, tunakwambia tuko nyuma yako, tutaendelea kukuombea na tunamshukuru sana Rais wa Tanzania kukuacha kwenye wizara hiyo ili uweze kuendelea kufanya kazi ya jamii yako iliyokuzunguka.
Kwa majina naitwa Life Koloneli, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa wa Mwanza. Kwangu mimi niko pamoja na wenzangu yote yaliyoongelewa, na namshukuru sana Flora Nitetee kwa kazi anazozifanya za ufuatiliaji mambo ya ukatili wa kijinsia. Lakini mimi naomba jamii, huu mji tuliopo nimeuangalia, una watu wengi sana, zaidi nafikiri ya 9, unaona ni majirani. Naomba kina mama wenzangu pamoja na wazazi wote, hebu tulee watoto wetu, tuangalie watoto wetu kwa ukaribu zaidi. Anapotoka shuleni mtoto uwe karibu naye. Lakini naomba vile vile serikali, kama kweli mtuhumiwa amefanya kosa hili, ni kitu cha kusikitisha sana. Kwanza mtoto mdogo amependa nini pale? Kama sio ushetani, basi ni hali ya kusikitisha. Serikali tunaomba ichukue mkondo wake, na sisi jamii tuendelee kuchungana, hasa sisi wazazi na watoto wetu tuwalee, tuwaangalie watoto. Mama, mtoto anapotoka shuleni muangalie, anapotoka kidogo kutoka kucheza muangalie, awe wa kiume au wa kiume au wa kike. Lakini vile vile tunamshukuru sana waziri wetu Dorothy Gwajima, ni mama mfuatiliaji, na sisi kina mama wenzio tuko nyuma yako, hatutafumbia macho vitendo hivi vya ukatili. Asante sana Flora Nitetee, tuko pamoja. Haya mambo tutaendelea kuyaibua kwenye jamii. Asante sana.
Ya mtazamaji wa tukio hili, kipekee kabisa ni washukuru wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Kipekee ni mshiriki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini pia ni washukuru wote ambao wako nyuma ya hili, nikimshukuru mdau ambaye alijitolea kufichua siri. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Shukran, endelea kufuatilia yale yanayojiri kwenye vipindi vyetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.